Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameweza pia kutia neno kwenye ile interview bwana ambayo aliweza kuifanya mwanadada Zuchu siku ya jana, kusema kwamba bwana, ujio wa Tanasha Donna Oketch yeye hata hujamuumiza, ujio wa Tanasha Donna Oketch wala hata hajaumia hata kidogo, kwa sababu kwa matukio yote ambayo yanaendelea hakuna kitu kibaya ambacho Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch wameshafanya. Akadai kwamba hata kwenye ile pati yao ya kukata keki, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch walikuwa na kila mmoja na umbali mbali na mwenzake. Yaani ni watu ambao walikuwa wanaonekana tu kwamba hawa ni mtu na mzazi mwenzake, wako kwa sababu ya mtoto wao, wako wanafanya pati ya mtoto wao. Yaani Zuchu anasema hakuona makumbatiano, hakuona mabusu wakikisi, hakuona dalili yoyote ya kwamba hawa watu jamani bado ni wapenzi, hawa watu jamani wanatoka kimapenzi. Walikuwa kila mmoja bize kweli kweli kuhakikisha kwamba tu mtoto wao anapata furaha, mtoto wao anaenjoy siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa pamoja na baba yake pia. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona Zuchu amesema hivyo, ikabidi na yeye bwana pia aje atie neno hapa. Naona amemsifia kweli kweli Zuchu, akasema Zuchu bwana tunaye na tunatamba naye. Yaani kelele za watu wa Mbeya wasikuumize kichwa mama na mama. Bwana tunaye na tunatamba naye. Tumsikilize Zuchu tuje tuangalie Juma Lokole kaandika nini.
Kwa mimi pia sikuona kitu chochote kibaya pale kilichotokea. You understand? Kwa mimi pia sikuona kitu chochote kibaya pale kilichotokea. Sikuona kama wamekumbatiana, sikuona kama wamepigana mabusu. Yaani sikuona tatizo lolote, niliona tu wazazi wawili wamekutana kumsherehekea mtoto wao. Kwa hiyo wananchi huwezi kupingana nao. Wewe wananchi watakushinda kwa mambo mengi. Maneno tu wanayo, lakini ndio hivyo, ndo kawaida, yani ndo kawaida ya shazoea siku hizi.
Ukipenda boga penda na ua lake. Kuna namna ambavyo unashiriki kwenye malezi ya
Ah, jamani.
nini sasa? Kuna namna ambavyo unashiriki kwenye malezi ya watoto wa shemeji yetu.
Nitakuwa mnafiki jamani. All praises goes to their mother and the father. Sisi wengine tu ni wanafamilia wa mbali, unaelewa. And with all due the respect, I think it's easier with time, unajua. Kila kitu kinataka muda na uelewa kwamba huyu mwanaume ulikopo naye ana watoto. Zikitokea mtoto kaumwa, kuna msiba, kuna sherehe, familia hukutana. Mimi ni mtoto wa hivyo. Mama yangu mimi ni babangu hakuwa naye, umenielewa? Bahati mbaya tu mimi babangu hakuwa involved kwenye maisha yangu.
So yeah, hivyo ndivyo ambavyo mwanadada Zuchu aliweza kujibu kwa marefu na mapana, na akasema kwamba ukishakuwa na mwanaume ambaye ana watoto lazima watakutana na mzazi mwenzake. Kuna matatizo, kuna misiba, kuna ugonjwa, kuna nini, lazima wakutane. Sasa Juma Lokole bwana akaja akasema kwamba ni kweli mdogo wangu utawaweza wambea jamani, visokoro kwinyo. Akasema kwamba huyo anaitwa Zuhura Kopa, hatoki mtu hapa. Anasema ngija nginja mpaka baharini kudadeki. Anasema kwamba huyo ndo Khadija Kopa. Eti huyo ndo Khadija Kopa, huyo ndo Zuhura Kopa, hatoki mtu hapa, nginja nginja mpaka baharini kudadeki. Huyo akaja akasema kwamba huwezi kuona chochote dada yangu Zuhura. Anasema kwamba Chibu sio mtu wa kawaida, anaweza kumbusu Tanasha Donna Oketch mbele yako ukaona kama kamtukana. Hakuna kuacha kitu, nenda naye sambamba. Eti Chibu sio mtu wa kawaida. Anasema kwamba anaweza akambusu Tanasha Donna Oketch mbele yako wewe ukaona kama kamtukana. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nilikuwa nasubiria wewe tu hapa aisee. Huyu akaja akasema ila Coxi, kwa sababu kwamba unafikiri kila mtu kibwengo kama huyu unayemsapoti, ama na wewe unataka deshi ya Simba. Anasema kwamba unamuonea wivu tu Zuchu sana tu. Juma Lokole, hebu fanya mpango huyu aonje sindano la Simba, maana naona anamsifia sana. Huyu akaja akasema kwamba huo ni uongo, mimi mwenyewe sikuona kama kuna ishara yoyote ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kuwa kimapenzi, zaidi ya Diamond Platnumz kumbeba yule mtoto. Na mbona tuliona Zuchu akilishwa keke kwa mdomo. Anasema kwamba mbona kwenye party ya Dar es Salaam hatukuona Tanasha Donna Oketch akilishwa keke kwa mdomo.
Kwa sababu kwamba kabisa anasema kwamba kusherehekea mwanae na mzazi mwenziwe sio issue, maana hata nasi huku pia hayo mambo yapo tu tunayo, tunashuhudia na hatugombani. Yakaja akasema kwamba Missy Available, Mother of Charity, Queen of Understanding. Yakaja akasema pia kwamba asema Tanasha bwana Oketch, Tanasha Donna Oketch ni pisi kali bwana. Anasema sio njaa kali kama Zuchu. Akaja akasema kwani kuna mtu alikataa sio pisi kali? Anasema kwamba sasa nani ana njaa? Akaja akasema tafuta bwana uwe eti ili uache makasiriko. Sasa kwamba sasa kwani Zuchu ndo njaa? Anasema superstar huyo Zuchu nani njaa sasa? Akaja akasema kwamba hawezi hata kumfikia Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mimi sijamtaja mtu, samahani jamani. Akaja akasema kwani kwa kulazimisha mahusiano huyu waga jambo ise. Kwa sababu kwamba anajitahidi kweli kweli. Anasema siangoje Simba akuja aseme. Kwa sababu kwamba kwani hajawahi sema. Anasema kwamba hata ikifikia wakati ataongea. Anasema hata akiongea bado watu watasema hajasema. Akaja akasema wanaume tunapenda sana mwanamke awe hivi. Sio mwanamke unakuja unakuta anajua kila kitu kama mhudumu wa monchwali. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hupendwi shoga yangu, jipe moyo tu. Akaja akasema wewe unayependwa una manufaa gani? Akaja akasema kwamba unayependwa nenda kuoe. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema sauti kama amemeza chura jamani. Huyu akaja akasema kwamba akatoka kuperform kwa sababu kwamba achana naye, hana akili huyo. Hata picha ameshindwa kujua kama mwenzie katoka kupiga show ndefu kweli kweli, akafikia kwenye interview. Yakaja akasema kwamba imagine leaving Tanasha Donna Oketch earlier than this one. Anasema witchcraft is really. So hapa anasema kwamba hebu imagine Diamond Platnumz alitoka kwa Tanasha Donna Oketch akatoka kwa Aaliyah, then ameingia kwa Zuchu. So anasema uchawi jamani upo.